Chuma mbili. Nafasi ya Taifa Stars unaiona wapi ikiwa mchezo Uganda wametoa sare na Niger? Niger na maana sasa hivi ana alama 2, Algeria alama 6, lakini sisi tunabaki na moja. Mchezo unaokuja tunaenda kule Kampala na unafahamu ugumu wa mechi na Uganda.
Waganda ni wagumu sana. Yani hilo ni la kunani. Kwanza tunatakiwa tutambue tu kwamba hata hawa tuliocheza nao ni wakubwa zaidi yani. Ni wakubwa kwenye lenki za FIFA, lakini ni wakubwa vile vile hata kwenye maumbo yao ukilinganisha mchezaji mmoja mmoja, lakini pia wakubwa hata kiuchezaji wa mchezaji mmoja mmoja kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, kutoka nchi hii kwenda nchi hii, wao ni wakubwa zaidi. Kwa hiyo kwanza sisi hadi hapa mimi niseme tu kwa Watanzania, wachezaji wetu wamejitahidi sana sana sana. Yani hakuna cha kulaumu. Makosa mengine hao wenzetu wanajua kucheza na makosa. Unapokosea ndipo atakapokuadhibu, na ndio mpira ulivyo. Ushanielewa eh? Kwa hiyo nasema tu sisi Waganda ni wagumu, lakini tunaweza tukaenda pia tukapambana tukaona nini tunaweza tukafanya. Kama tukiweza kupata pointi 3 Uganda na Mungu akatujalia tukaja tukacheza na Algiers wale nani Niger sijui, tukaja tukacheza nao hapa na tukajitahidi tukawafunga, basi inaweza ikawa bora zaidi, kwa sababu kama Niger tumeweza kutoka naye 1-1 kwake, basi tuna uwezo pia wa kumfunga Mganda kwake. Kwa hiyo bado tuna matumaini makubwa zaidi, lakini ukumbuke Mganda naye atatoka kwake atakuja huku. Sisi mechi zetu ziwe ni hizo tu, mechi mbili za Uganda home and away, lakini mechi moja ya Niger na hii mechi ya hawa jamaa kule kwao sisi tuachane nayo. Yani tufanye kama akijatokea kitu, kwa sababu wale jamaa ni wazuri na ni wakubwa, hakuna anaye asiyowajua hawa jamaa. Kwa sababu trial yao tu wao wanaenda kucheza na Ufaransa, sisi trial tunafanya na nane? Ukiwatazama wameingia tu kutoka vyumbani, wameenda moja kwa moja, wameenda uwanjani, katikati ya uwanja, wameenda kuangalia uwanja the way ulivyo na nini. Kuna kitu wameenda kukisoma. Kwa hiyo hao ni wakubwa zaidi kuliko sisi. Yeah.
Kama angekuwepo Mahrez leo, unafikiri hali yetu ingekuwa iko wapi?
Yani ndo pale pale utarudi kwamba hawa timu yao ni kubwa zaidi. Unaweza kukuta tukamzungumzia Mahrez na angeweza kuwepo na asingefanya kitu kumbe. Lakini inawezekana kuna wengine ambao sisi hata hatuwajui, wazuri zaidi, labda hawajacheza kabisa hapo. Kwa hiyo bado turudi pale pale tu kwamba hawa jamani wakubwa waliwahi kutufunga goli 4 hapa nyumbani. Kwa hiyo leo wachezaji wetu wa leo tunawapongeza, wamepunguza magoli. Tulifungwa 7 kwao, hatujui tukienda kwao tunaenda kufungwa ngapi au tunaenda kufanya nini. Inawezekana kuna maajabu tunaweza tukayafanya. Sawa bwana eh? Lakini ni hivyo tu.
Hakim Poulsen alijaza midfielder wengi sana. Unahisi mchezaji gani wa Algeria ambaye alituvuruga sana Tanzania katika mchezo leo?
Narudi pale kwa mwanzo kwamba hawa jamaa mchezaji wao mmoja mmoja, wana mchezaji namba 6 yule mgongoni.
Ambaye amebana nywele?
Amebana nywele hivi, mrefu mwembamba. Yule jamani anacheza namba 6 nyepesi yani. Yaani unamuona kabisa kwamba yeye ni mkabaji, lakini wao wenzie wanamlinda yeye. Kwa hiyo yeye anachukua mipira kiurahisi na nini. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana kwa hawa jamaa, sio wa kuwajadili kabisa. Hawa jamaa ni wakubwa, yani wa Tanzania hadi hapa sisi tunatakiwa tujipongeze. Nakumbuka tulifungwa goli 5 hapa na Brazil kama unakumbuka, na tulishangilia. Nini kilitufanya tushangilie? Tulihisi tunakuja kuchezea 20 30, lakini wachezaji wetu wakajitahidi wakafanya vitu vizuri zaidi. Lakini pia kuna vitu vizuri ambavyo leo tumeviona hapa navyo, mbona mnatakiwa kutuuliza?
Vipi?
Unajua nilikuwa najiulizaga tu wimbo wa taifa, kwa nini wenzetu nchi za nje wanalia? Yaani nini kinawafanyaga walie? Kumbe ikipigwa ile nyimbo hasa ukivutia feeling, hata machozi yanaweza yakakutoka. Tuna nyimbo nzuri, tuna vitu vizuri, lakini waliniangusha tu wapiga bendi wale wa polisi. Walitakiwa kabla ya kupiga nyimbo za taifa watupigie kwanza zile nyimbo za amsha amsha zile, watupigie zile. Kuna matarumbeta yale ya kuamsha amsha. Tungeruka ruka vizuri tu. Lakini kingine nina mambo makubwa tena mawili. Kipindi cha kwanza mpaka tunaenda mapumziko, tumewekewa bango lile nini TV ile inasoma dakika 00 tangu dakika ya kwanza mpaka ya 45. Hawajajipanga basi. Hawa watu ambao wenye hili jambo ni kina nani? Walitakiwa kusimamia hii kitu, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili au la tatu ni juu ya TFF. Serikali watazame sana TFF. Hivi kweli TFF wa kuingiza watu hao uwanjani hapa? Tunaingiza watu wa idadi hii, ni watu wachache sana. Kwa nini tuwe na watu ambao ni wachache kuliko kawaida? Hii ni wachache kuliko kawaida. Hii mechi ilitakiwa leo kwanza serikali itangaze vile vile, hata kama hakuna kazi. Ni siku ya kazi. Serikali iseme tu kwamba bwana, jamani, mechi ya Taifa Stars tunacheza na watu fulani, siku ya kazi, tunafuta siku hiyo, hakutokuwa na kazi. Senegal waliweza wenzetu wakafanya hiyo kitu na wakawa wameenda wakacheza mechi zao za nyumbani, wameenda kucheza hiyo siku, mechi inachezwa kule finali, wananchi huko wameambiwa mtaangalia kwenye TV, hakuna kwenda kazini. Umenielewa? Wamefeli wapi?
Mnatuwekea mazingira magumu tu, watu wanashindwa kuingia. Tukasema basi hata tulioingia wenzetu ambao wako nje waambiwe waingie tu hata bure, sisi tumeshalipa basi sawa. Kwa nini tunaweka hela mbele hata kwenye mechi za nani? Hatutosheki kwenye mechi za Simba na Yanga, hatutosheki kwenye mechi za Simba na Mtibwa, hatutosheki huko. Tuna hela kibao tunayoingiza huko. TFF kila siku kwa nini wanawaza hela tu, wanawaza hela. Alafu hela yenyewe unakuja kuiwazia kwenye timu ya taifa. Hata Manji aliwashinda mechi ya Yanga na APR sijui nani wale TP Mazembe.
TP.
Alikuja akaingiza watu bure kabisa hapa. Nini shida? TFF wanafeli wapi? Mimi lawama zangu nazidondosha kwa TFF, lakini pia hii promo ilikuwa ndogo ya mechi ya leo. Bado nasema ni ndogo kwa sababu kuna mawaziri, kuna waziri wa utalii, kuna waziri sijui wa michezo, kuna waziri wa habari, kuna tulitaka tuwaone nao wasimame mbele waongee. Sio tu wanaongea tu watu wengine tarehe 5, tarehe 8, sijui Taifa Stars itacheza na nani. Simama hata waziri pia ongea tuone. Sio tu unaachia tu. Hao ndio wadau wakubwa. Tunaamini kabisa sisi wananchi tungeona kwamba waziri wetu amesimama mbele pale anazungumza, hii kitu ingekuwa hivi. Kwa hiyo kuanzia mawaziri, TFF wenyewe wanatakiwa pia kujipanga na kuulizana tumefeli wapi. Hawa sio watu wa kuingia humu ndani, tulitakiwa tuwe wengi zaidi. Uwanja umekosa kujaa. TFF wana nafasi hiyo. Yanga wanajaza uwanja kwenye Yanga Day sijui na wanalipa hela. Simba wanajaza watu kwenye Simba Day na wanalipa hela. Wao wanashindwa kuna nini? Bado mimi naweza nikasema kwamba yupo wanaopenda mpira. Naomba niseme hapa, wanaopenda mpira na michezo ndani ya Tanzania ni watu wenye hali ya chini. Hao watu wa hali ya juu huko ambao wanaishi Masaki sijui wanaishi wapi, hao sio wapendaji wa mpira. Umeelewa? Hawa ambao unaowaona sasa hivi hawa ndio watu wanaopenda mpira na ndio wenye uelewa wa mpira. Ukiwaambia Taifa Stars inacheza hapo, Taifa Stars imevurunda mara kadhaa, lakini mbona leo watu wamefika na wameingia uwanjani japo kwa uchache wao. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nasema na wafokea TFF wajipange, mechi nyingine wajiulize, serikali nao ibebe ili dhamana, waseme kabisa kwamba kama kuna mechi ambayo tutakuja kucheza za nyumbani, tuwaachie watu wetu sisi waje waingie hapa, ikiwezekana hata bure. Wapo watu ambao wako nje tu, watu wamekaa nje huko, mtu anakuambia mimi sina shilingi 3000, sina 3000. Inawezekana mtu hana 3000. Tunajisikia raha kuona viti vyeupe. Mi bwana, hili limenikwaza. Ukija kwenye swala yule alo wa screen yule alokosa kuweka dakika zile, kama sijui waandishi na nyinyi mlikuwa wapi? Na nyinyi wafokee, mna haki ya kufokewa na mimi hamna maana hata kidogo, kwa sababu vitu vya namna hiyo ndio mlitakiwa nyinyi waandishi kurekodi vile.
Tunakupa nafasi.
Huyu mtu ambaye mwenye hii dhamana ya kuandika, kuna mtu anabandika mabango yale ya Serengeti nini sijui, anabandika nyuma ya ile NBC Premier League. Mechi bado dakika 20 unaenda kubandika. Mlikuwa wapi siku zote? Na huu uwanja hujatumika leo ya ngapi? Watu ndio wanabandika haya madude hapa. Mimi kiukweli ningekuwa na hiyo dhamana ningeshamtia mtu ndani. Anakaa ndani wiki mbili. Kwanza yule wa saa dakika yule, nakuja kwa huyu aliyetoa amri ya kwamba nendeni mkafunika ile NBC Premier League. Mlikuwa wapi masaa yote? Bado dakika 20 mpira kuanza. Nyinyi ndio mnaenda mnaanza kubandika bandika mastika yenu. Tunakaa hata watu wakafu wale wanaangalia wanashangaa. Wamekuja Algeria wanabandika mabendera yao, yani wanalishusha bendera lao likubwa. Yani wanatutawala wao, yani wamefika wale jamaa. Sisi hatuna hata bendera. Bendera ambazo zimetandikwa huku ni chafu. Bendera ya taifa jamani, hii taifa ni kubwa. Tunapokuja Watanzania tunavaa jezi hivi, tunavaa kitu kikubwa. Wenzetu wanalia, ndio maana nikasema hata nyimbo ya taifa ikipigwa kuna muda unajisikia unatamani hata kulia kwa furaha, yani nyimbo yako inapopigwa. Sasa tunakaa sisi bendera hatuna, watu hawana bendera zile nzuri. Inawezekana watu kama kungekuwa na utaratibu, kuna mechi ambayo inaenda kuchezwa ya Taifa Stars, wangeweza kupita hata barabarani wamuulize Nurdin Kishki anajazaga huu uwanja siku za mashindano ya Korani, anawezaje kujaza? Kwani kumuuliza mtu kosa? TFF waende kwa Nurdin Kishki wakakae naye mezani wamuulize, Kishki, unaingizaje watu hapa? Unawezaje kujaza watu? Mimi nimejisikia vibaya, nimechukia sana. Tumefungwa. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Tungeweza kujaa hata wengi, lakini bado tungefungwa. Lakini pia kuwepo kwa watu wetu pia ingekuwa na faraja zaidi, ingekuwa ni fahari, tungekuwa tunashangilia raha. Una jingine bwana?
Bwana nikushukuru sana. Asante sana.
Mimi nawafokeni, mmekosa kuipata ile. Kwa nini bwana?
Inabidi sisi tushalipokea na tunaenda kulipeleka. Lakini cha mwisho inabidi ujiandae tu Jumatano.
Nitawatia ndani mimi.
Nasikia una kazi kubwa.
Jumatano nacheza na Coastal Union.
Na Coast.
Leo tunazungumzia Taifa Stars la kwanza, lakini tuna mechi nne.
Ndio nimekupongeza.
Tunatakiwa tupate pointi 3 kama Young Africans. Mechi 4 sasa sisi nafikiri ndo tuko kwenye vikao vya mwisho kujadili. Kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye ndoweka. Kama we Mzalamu?
Hapana.
Unaijua ndoweka?
Sijui ni.
Basi kuna ndoweka, kuna mwali kutoka, kuna mbiga, kuna mkole na kila kitu. Kwa hiyo sasa ndo tunajiandaa, tuna mechi 4. Katika mechi 4 sisi tunatakiwa tupate pointi 3. Pointi 3 tunaweza tukapata kwenye mechi moja tu, labda ya Coast. Sasa tuna mpango tusi Coast tutoke draw, mechi inayofuata tutoke draw, inayofuata tutoke draw, inayofuata tufungwe. Na kama tutakuwa hatujafungwa mpaka dakika kufikia zilizoongezwa, tunataka tuongee na mabeki wetu wageuze mpira wafunge golini ili tupate kuweka historia kwenye nchi hii na duniani kwa ujumla. Yanga oye!